Kwenye tarehe za katikati ya mwezi wa kwanza, kwenye tarehe 20 na 22 hivi, kulitokea picha moja ikasambaa mtandaoni ikionyesha shule ya Mitambo ya wanafunzi wanasoma chini ya miti. Jambo lile mimi lilishtua sana, nikajiuliza kwamba kweli inawezekana kwamba kukawa kuna shule wanafunzi wanasoma chini ya miti. Nikaenda kuiona Mitambo, lakini baadaye nikafanya ziara kwenye wilaya nzima kujua kwamba kuna nini kinaendelea, na baadaye nikajikuta tuna shule 10 za watoto ambao wanasoma chini ya miti. Sasa baada ya kuliona lile, niliitisha kikao cha wadau wa elimu, wadau wote ambao wameguswa, tukaomba michango, na kusema kweli nilipata mwitikio mzuri sana. Tulipata ahadi ya pesa na taslimu na matilio, lakini tukapata jumla kama shilingi milioni 185, na tukahitaji kujenga vyumba 48 vya madarasa. Tukaanza ujenzi. Naona hatua zimefikia katika hatua tofauti tofauti. Kuna vingine vimeshakamilika, wanafunzi sasa wote wale waliokuwa chini ya miti wameshahama, wameenda kwenye vyumba vya madarasa, na madarasa mengine yanaendelea kujengwa. Lakini tukajiongeza kwamba sio kujenga tu vyumba vya madarasa, tumeongeza ofisi za walimu. Utaona hapa hii ni ofisi ya walimu, lakini kila shule tumeongeza component ya ofisi za walimu.
Mimi hapa ninashukuru waliotusaidia msaada shuleni, kwa sababu hapa tulikuwa na madarasa mengi. Sasa hivi tunashukuru kupata madarasa, watoto wanaendelea kuingia darasani kusoma. Zamani walikuwa wanasomea chini ya miti.